Wakati zoezi la kutafuta miili ya watu wanaosadikiwa kufa maji Ziwa Victoria kufuatia ajali ya meli waliokuwa wakisafiria kutoka kisiwa cha Goziba kuelekea jijini Mwanza kupinduka na kuzama, mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA imesema meli hiyo ilikuwa salama kwa usafirishaji mizigo. Meneja wa SUMATRA mkoa wa Mwanza, Iroga Nation, amesema meli hiyo iliyokaguliwa mwezi mmoja uliopita imesajiliwa kwa jina la MV Julius, ilikuwa imebeba shehena ya magunia zaidi ya 500 na abiria wapatao 17. Imepinduka na kuzama Ziwa Victoria baada ya kutokea kwa hitilafu kwenye injini zake.
Packing, yani kwenye shafti kuna packing ambazo zinawekwa pale, zilionekana zilichomoka. Baada ya kuchomoka, wakafanya jitihada za kurudishia, ikawa ni shida. Wakawasha water pump kwa ajili ya kutoa maji. Water pump ilichelewa kuwaka, imekuja kuwaka, maji yameshakuwa ni mengi. Sasa wakaendelea kuhangaika na hivyo, wakaona hapana, wakaamua wageuze kurudi Goziba. Wakaanza kurudi Goziba. Wakati wamekaribia Goziba, hali hiyo ikawazidi, meli ikazama.
Kutokana na taarifa za awali zilizopo kupitia afisa wetu wa Kagera, kilikuwa kimepakia mzigo takriban kama tani kama magunia 520 ya dagaa yenye uzito unaokadiriwa kati ya kilo 30 mpaka kilo 45. Ilikuwa ina watu 17 kwa maana wafanyakazi wa chombo na wenye mizigo yao. Na kwa taarifa zilizopo mpaka sasa hivi ni kwamba hakuna mwili wote unaoelea na wala hamna kifo kilichoripotiwa, japokuwa wanasema kwamba kuna watu wamekosekana, watu wawili, lakini mwenzetu afisa wa Kagera akishirikiana na watu wa polisi pale Goziba na mwenyekiti wa kijiji mtendaji waendelea kufuatilia kama watapata mwili wowote mpaka sasa hivi.